Tunatumia had better kutoa ushauri au maoni yetu juu ya kitu fulani. Kwa mfano, unaweza kumshauri mtu ukamwambia you had better lose some weight. So unamshauri apunguze uzito. Swali ambalo wewe unajiuliza hapo sasa hivi ni kwamba ni kwa nini had huwa haisikiki kwenye kuzungumza? Yaani badala ya kusema you had better lose some weight, tunasema you better lose some weight au she better concentrate on her studies. Kwa nini had huwa haisikiki? Na hili ndio jibu lake. Naomba uwe makini sana kwenye hili jibu. Kwenye matamshi ya Kiingereza tunaambiwa kwamba neno likiwa linaishia na herufi D alafu linalofuatia mbele yake likaanzia na herufi B, baba, basi hii D dada huku nyuma inakufa, right? Kwa mfano neno good linaishia na herufi D, right? Alafu labda boy inaanzia na herufi B, right? So ukiunganisha good na boy, hii D hapa mwanzo inakufa, inakuwa good boy na sio good boy. Hmm? Umeelewa vizuri eh? Turudi kwenye somo letu la had better. Umeona hiyo had inaishia na D, right? Alafu better inaanzia na B. Kama kawaida yetu, D inakufa, right? So inabaki ha. Sasa ha peke yake ina maana gani? Pia tunamuua kwa sababu tayari kipenzi chake D amekufa. So inakuwa hakuna kabisa kitu. Ndio maana badala ya kusema you had better inakuwa you better, right? You better lose some weight. You better concentrate on your studies. She better run away. You better subscribe on our speaking programs that are going to be starting on Monday. Bila shaka umeelewa vizuri maana na matumizi ya had better na kwa nini had inakufa, haisikiki kabisa kwenye kuzungumza Kiingereza, lakini ipo. Na kwa wale ambao wana kitabu cha English Made Easy, somo hili la had better utalikuta kwenye ukurasa wa 124. Tukutane kwenye comment section as usual. Tunga sentensi, mimi nitapitia grammar. Naitwa Mtumba.